Kwenye trick au kwenye masuala ya hacking, mara nyingi huwaga tunasisitiza ni kwamba usibonyeze linki ambayo hutambui ni nani aliyekutumia na wala huijui vizuri. Either umetumia kwenye message, yani kwenye email, au inawezekana umetumia kwenye WhatsApp au sehemu yoyote ile, imekuja au notification yoyote imekuja, alafu wewe unaibonyeza ile linki. Inawezekana ile linki imeambatanisha na ujumbe fulani ambao ya kukushawishi wewe. Inaweza ikawa anaweza kukuambia kwamba umeshinda kiasi fulani, au labda kuna ma MB za bure kwenye mtandao fulani, kuna bonyeza hiyo link ili kusudi kujipatia hizo MB zako za bure. Kwa hiyo ni namna yoyote haka anajaribu kukutega au anajaribu kukushawishi message yoyote, na wewe kama unashawishiwa na ule ujumbe, basi nafikiri utabonyeza ile linki. Unapobonyeza ile linki, basi utapelekwa kwenye sehemu yake sasa ambaye wewe alikutegea ule mtego. Kwa hiyo utakapoenda kule, basi either aendelee na prosesi fulani ili kusudi uendelee labda kujisajili au kufanya nini, afu mwisho wa siku unajikuta tayari amesha kuhaki au lile dhumuni lake ambayo alikuwa amekusudia au mtego wake, basi utakuwa umeshajiingiza. Sasa leo nataka tu niwafafanulie hapa kidogo ni kwamba ni namna gani ambayo unaweza kugundua kwamba hiyo linki ni sahihi au sio sahihi, na je unatakiwa kuibonyeza au upotezee. Twende tu kwa haraka haraka. Kwa mfano naenda kufungua browser yangu hiyo na natumia kwanza kwenye kompyuta hapo ili tuone reality, alafu nafikiri hata kama link utatumia kwenye simu, kama umeshapata hiyo knowledge ni rahisi sana kujua kwamba hiyo ni linki ambayo sahihi au sio sahihi. Kwa mfano naweza tu nikaandika hapa facebook.com, maana haka wana trick nyingi sana ili kusudi kuweza kukuhaki. Sasa nikifungua hapa facebook.com, kama tunavyoona kwamba imefungua page ya facebook.com. Tukiangalia facebook.com, muonekano halisi wa Facebook hapa imewekwa Facebook kwa rangi fulani kubwa, alafu kwa chini imeandikwa sijui connect with friend na maneno, lakini upande wetu wa kulia yamewekwa vitu kama hivi. Sasa haka yeye anachotaka kufanya ni kwamba anaweza akatengeneza form kama ilivyo. Hiyo ni rahisi, kwa hiyo na hawezi kutumia muda mwingi. Kama ni watu wa coding, kwamba ni rahisi sana hiyo kuitengeneza form. Kwa hiyo anaweza ka design form kama ilivyo, yenye muonekano huo huo kama ulivyo, na asibadili kitu chochote. Mpaka chini hiyo ya chini inasema sijui English, US, Kiswahili, zote anatengeneza kama ilivyo. So lengo kubwa ni kumshawishi tu mtu kwamba hata anavyoingia kwenye hiyo page au ile link yake anavyokuwa anaitegesha, wewe unavyoibonyeza inavyokupeleka, basi uone reality, uone mazingira sahihi ya Facebook. Ina maana kichwani kwako utakuwa kama hauko kwenye ulimwengu mwingine, japokuwa unajua kwamba upo kwenye Facebook. Hiyo ni trick nyingine ambayo ya hacker anaweza kaitumia. Kwa hiyo ana design hiyo page. Akisha design hiyo page sasa, nini anachokifanya ni kwamba sehemu ya email hapo atatengeneza database ya kwake. Atatengeneza database ya kwake, sio ile ya Facebook ambayo wewe unaijua. Kwa hiyo ina maana ni kwamba chochote ambacho unachokiingiza hapa kwenye email, kwa mfano naingiza email yangu labda ajakaiict, ajakaiict@gmail.com. Nimeingiza hapa email yangu. Nikishaingiza hiyo email yangu, lakini mwisho wa siku ndaenda kwenye password. Kwa mfano password ndaandika pale 1 2 3 4 5 labda 6. Yes, sio password yangu halisia, lakini kuna password yako nafikiri utaiandika ile uhalisia kabisa kama ulivyokuwa ulivyoisajili kwenye Facebook. So unapokuwa una login hapa, sio kwamba hizo taarifa zinaenda kwenye database ya Facebook, hapana. Hizo taarifa zinaenda kwenye database ya kwake ambaye alitengeneza kwenye server ya kwake au kwenye kompyuta ya kwake. Ni database tu ambayo simple anaweza katengeneza kupitia hiyo form. Kwa hiyo unapokuwa na login, maanake unatuma taarifa kwenye database ya kwake. So database ya kwake alivyokuwa ameitengeneza ni kwamba ana uwezo sasa wa kuangalia leo nimewanasa watu wangapi. Kwa hiyo anaweza kaangalia username yake, username yako ambayo uliyoandika hapa kama hivi inavyoonekana, anaiona, alafu ataona na password. So password za kwenye Facebook database ile iliyokuwa sahihi kabisa ya Facebook, password huwa hazionekani. Na ile platform ambayo inatumika na wale maadmini au sijui nini, ni kwamba hizo password huwa hawaonyeshwi kule. Hawawezi kuona hizo password kwa sababu ni lazima iende kwenye misingi au iende kwenye protocol ambayo sahihi ambayo inahitajika kutengeneza hizo systems. Kwa hiyo lakini Kwa sababu yeye ametengeneza yeye, ina maana ni kwamba ataiweka hiyo password ionekane ili kusudi aione kwamba je, password umeweka kitu gani, kwa sababu unachokiandika hapa tunaona kwamba inajificha, lakini yeye kule utakapokuwa unatuma hiyo, yeye anaiweka tu ya kawaida, yani string tu za kawaida. Kwa hiyo utakapokuwa umetuma hiyo, hizo value zote ambazo ulizokuwa umeziandika hapa zinaonekana kama ilivyo. So kutokana na muda ningetengeneza database ambayo tungeandika hapa username, tunaweka na password, alafu ningetuma hapa, ungeona kule inavyokuwa inaonekana kama kawaida. So nitajaribu tu kutoa hapa mfano wa picha ili kusudi uone. So najaribu tu kusisitiza ni kwamba ukituma sasa hizo taarifa, yeye anazipata pale kwenye database yake ambayo alitengeneza fake kutokana na hiyo fomu yake hapa. Kwa hiyo akishaona ni moja kwa moja sasa anakimbia moja kwa moja kwenye Facebook sahihi sasa, Facebook ile ambayo iliyokuwa ya uhalali ya Meta. Kwa hiyo ataingiza username haraka sana kabla wewe hujashtuka, alafu ataingiza na hiyo password. So akishaingiza hizo vitu, maana yake itampa access moja kwa moja kujua kwamba ile account ni ya kwake. Na Facebook inafungulia kama kawaida. Kwa hiyo atakapoingia basi atafanya vile ambavyo sasa yeye anavyotaka, either a change password au whatever sasa, kwa sababu tayari ana access kwamba username umempa mwenyewe, umemtumia na password umemtumia mwenyewe. Kwa hiyo ataingia kwenye account yako na atafanya vile ambavyo anavyotaka. So mwisho wa siku wewe unashangaa ni kwamba hujampa mtu account, hujafanya chochote, lakini tayari mtu amesha kuhaki. Hiyo ni trick mojawapo ambayo hacker anaweza akaitumia. Tena ni simple kabisa, wala haihitaji kuumiza kichwa. So nini ambacho cha kufanya? Na hiyo trick anaweza akakwambia, anaweza akachukua linki fulani. Kwa mfano tunaona pale juu imeandikwa https www.facebook.com. So hii ni domain name ya Facebook kabisa ambayo tunazungumzia ni Meta. So hiyo ni domain name true kabisa, ile ya sahihi kabisa ile domain name, na ndio maana pale tunaiona ile www.facebook.com. Nini cha kufanya ni kwamba ili kusudi ujue kwamba je, hiyo fomu ambayo niliyokuwa nimeifungua ni ya haka au sio ya haka, ni kwamba unapofungua ile linki ikikupeleka kwenye sehemu sahihi kama hii hapa sasa, utagunduaje kwamba hiyo ni ya haka au sio ya haka au ni ile ambayo ni OG? Cha kwanza cha kuangalia ni kwamba kwenye URL yako au domain name, ukiona kweli amekutumia linki kule ambayo anakusisitiza kwa maneno fulani au anakushawishi kwa maneno fulani, alafu ukabonyeza ile linki na ikakuleta maeneo kama haya, mfano natoa tu mfano hiyo, ikakuleta maeneo kama haya. So hii ni original kabisa ya Facebook, na ndio maana tunaona pale juu imeandikwa kabisa domain name ya Facebook. Na tunajua kwa wale ambao wasiojua ni kwamba domain name huwa inakuwa ni unique name. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kwenye mtandao wote ukitaka kufungua au kusajili domain name huwa haifanani na jina hilo, huwa alitakiwa kufanana na kitu chochote ambacho dunia nzima. Kwa hiyo kila mmoja anamiliki domain name yake pekee. Kwa hiyo kama facebook.com ni domain yake pekee, huwezi tena ukaiona tena facebook.com ikamilikiwa tena na mtu mwingine kutegemeana na confusion kama hizo. Kwa hiyo lazima itakuwa ni Facebook tu, labda uone facebook.net, labda uone facebook sijui .org, labda hivyo, lakini kama ni facebook.com ni ya Meta, basi tujitahidi kujua kwamba hiyo ndio ya Meta. Lakini ikinipeleka tena kitu kingine, kishawishi kingine, basi huyu sio yeye muhusika. Sahaka anapojaribu kutengeneza hiyo form, kwa sababu facebook.com tayari imeshachukuliwa, kwa hiyo yeye anachokuwa anakifanya ni kwamba anasajili domain name ambayo inafanana labda na ile Facebook. Kwa yule ambaye anahisi kwamba huyu kidogo anaweza akawa haraka haraka akaangalia macho huko, alafu mwisho wa siku akapitiwa. Kwa hiyo anaweza akasajili domain name ambayo inafanana kabisa na ile Facebook. Kwa mfano, anaweza akasajili domain name kwa sababu facebook.com hawezi akasajili tena, anaweza akasajili domain name ambayo inaitwa Facebook ya hivi ya UK. Kwa hiyo anaweza akasema ni facebook.com, ni kitu kama hicho, anaweza akasajili domain name. So akisajili domain name anatengeneza hiyo fomu yake ambayo sasa ina muonekano kama huu ambao niliosema. Yaani mtu akibonyeza ile facebook.com akifungua ile linki impeleke eneo kama hili, fomu yake ametengeneza muundo kama huu. Na kwa sababu itakuja muundo kama huu na wewe unaamini kwamba hiyo ni Facebook, so anaweza kushawishi ni kwamba so ili kusudi kujiunga na huduma hii basi inatakiwa ulogin kwa kutumia Facebook yako ili kusudi tuendelee mbele. Sasa na wewe ukashawishiwa ni kwamba ukaingiza hiyo username ukaingiza na password ya usahihi kabisa ya Facebook, ukajua kwamba hawa si ni Facebook, hawana shida. Kumbe bila kujua kwenye domain name yako pale juu sio Facebook sahihi kabisa. Hiyo ni mtu mwingine ametengeneza hiyo domain. Kwa hiyo hata unapoingia Facebook hawatambui kitu kama hicho kwa sababu sio domain name yao. Ila wewe kwa sababu umefanya umekimbia kuna nini bila kuangalia pale juu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umeibiwa bila kujua. So nini cha kufanya kama nilivyosema ni kwamba tujitahidi sana kuangalia domain name za juu pale. Kama ni facebook.com basi angalia pale domain name ya facebook.com. Kama ni kitu kingine tofauti unapobonyeza tu, kama ni kitu kingine tofauti ukiona imekufungulia page ya kwenye social media au imekufungulia page kwenye PayPal, tuchukulie kwa mfano kama ni PayPal, hapa nafikiri watu mmeshanielewa ni kwamba form, lengo kubwa nataka kusema kwamba mahaka sasa hivi wanaweza wakatengeneza form kwa sababu wao ni watu wa coding, wanaweza wakatengeneza form ya haraka tu yenye muonekano wa ile page ambayo husika, alafu akakutumia wewe linki, alafu ukaingiza hizi detail, akakushawishi kwa namna yoyote kwamba ili kuingia kwenye hiyo system au ili kuingia kwenye huo mchezo, hebu login kwa kutumia Facebook yako. Ikafungua kama hivi, ukaweka username, ukaweka password, hizo haziendi kule kwenye Facebook bali itaenda kwake. Kwa hiyo ikienda kwake, mwisho wa siku hapa anaweza kukwambia yani kuna page fulani ambayo mbele anaweza akakuendeleza na mchezo wake ili kusudi kuende kushawishi wewe kuendelea kubaki pale na yeye kule aendelee na tukio lake sasa, kwa sababu wewe utaendelea ku browse na zile page zake ambazo alizokuwa ametengeneza. Anaweza kutengenezea vipeji tena vingine vya muendelezo hapo mbele ili aendelee kukushawishi kukukeep busy ndani, alafu hata ukitoka kumbe tayari ile username na password tayari umeshamtumia kule kwenye system yake. Twende kuona kwa mfano kama kuna page labda ya PayPal. Kwa wale ambao wa PayPal, na maanisha akaunti za benki. Kwa mfano kama ni PayPal, tukiangalia PayPal nao vile vile wana domain name yake. Domain name ya PayPal kwa mfano kama hapa ni wpaypal.com/tzhome. Lakini ukiingia kwenye login anaweza akakutengenezea vile vile hacker anaweza kukutengenezea muonekano very simple, kutengeneza muonekano dakika mbili tu, ambayo hata mimi tunaweza tu kutengeneza muonekano, na anaweza nikatengeneza link na naweza kukutumia ukaona muonekano kweli wa PayPal kama ilivyo. Kwa hiyo anachokifanya kama kawaida, paypal.com huwezi ukasajili tena domain name tena nyingine ya PayPal. Kwa hiyo nini cha kufanya? Yeye anapindua hiyo domain name, badala ya PayPal mimi naweza nikasema PayPal's, naweza nikaweka tu hapa Z, na naweza nikaingia kwenye domain name hii hapa na nikakubaliwa kusajiliwa hiyo domain name kwa sababu haifanani na ile PayPal. Nimeongeza tu hapa Z. Lengo kubwa ni confuse kidogo yule user au yule ambaye anaenda kumuhaki. Kwa hiyo kishaandika hapa paypals.com, kwa hiyo naitengeneza tena form kama hii. Kwa hiyo nikisha kutengeneza form kama hii, naanza kukupa hilo link ni kwamba haya sasa, ili kusudi kuendelea, basi ingiza username yako kwa kutumia PayPal. Kuna kitu fulani ambacho nataka kukushawishi labda kulipa hela zako, au ili kusudi tukulipe hela zako, au tukufanye vipi, chochote kile ambayo haka, maana anacheza na akili za watu. Kwa hiyo anaweza kushawishi kwa lolote ili kulipa hiyo hela yako, basi ingia account yako ya PayPal. So kuna wakati mwingine amesha kuhaki somewhere, lakini anataka kuendelea kukuhaki na akaunti zake za kibenki sasa. Kwa hiyo anaweza kushawishi tena, akatega tena mtego mwingine mbele, akatumia tena domain name nyingine akaiconnect kwenye fomu yake. Kwa hiyo ikakupeleka tena hapa, ukajua kwamba bado mchezo unaendelea, ngoja niingize ile email yangu ya PayPal, niingize na password ya PayPal. Vile vile kama tunavyosema, ukiingiza username au email yako, ukiingiza na password, inaweza ikaenda direct moja kwa moja kule kwenye wapi? Kwenye database yake. Kwa hiyo atakapoingia kwenye database yake, so mwisho wa siku ataendelea, na kwa sababu procedure zote ambazo zinazoendelea wewe utaendelea kuconfirm tu bila kujua kwamba uko wapi. Umeangalia tu kwa haraka haraka basi ukajua upo kwenye PayPal, kumbe hauko kwenye PayPal bali upo kwenye platform ya hacker na anaendelea kukushawishi zaidi. Kwa hiyo naendelea kusisitiza ni kwamba hata akaunti nyingine pale inaweza kawa Instagram, inaweza kana upo kwenye simu, inaweza kana whatever. Kwa hiyo una interact kile kitu, upo kwenye platform ya hacker. Kwa tuwe makini sana, ndio maana somo hili nimeamua kukuletea, naendelea kuweka msisitizo wa hacker. Tuwe makini sana kwenye URL. Na ndio maana tunasema tu kwamba usibonyeze linki yoyote ambayo itambui, kwa sababu wengi hawajui hili somo, wengi hawajui kufuatilia URL, wengi hawajui nini maana ya domain name. Na ndio maana Watu wanafundisha tu kwamba usibonyeze linki. Kwa yule ambaye anayejua atajua kwamba kwa nini sijaruhusiwa kubonyeza linki, au kwa wewe kama somo tayari imeshaingia basi bonyeza linki, lakini kuwa makini kule kwenye URL, kule kwenye domain name yako, kuwa makini kule juu kwamba ifuatilie, je, niko sahihi? Na wakati mwingine naweza hacker anaweza akafanyaje? Anaweza akatoa hiyo labda hii anaweza akatoa hapo, alafu akasema huyu nikimtumia hiyo domain name yake inawezekana labda ni mjanja. Kwa hiyo ninavyomtumia hii domain name yake hiyo, so hebu tuchukulie kwa mfano kama Facebook, nirudi tena kule mwanzo kwamba tulisema ni Facebook hapo .com, nikasema hii sasa hiyo linki anaweza akakopi haka, kwa sababu hiyo linki ndo URL ambayo itakampeleka kwenye page yake. Kwa hiyo akaja akakushawishi sasa, akasema sasa nikimtumia, let's say, ngoja tufungue hapa kwenye Word ili tuelewane vizuri. Nikifungua sasa labda kwenye Word au kwenye ile platform ya kwako au kwenye WhatsApp, nikipaste au nikituma ile linki itaonekana mfumo kama huu hapa hiyo linki. Sasa kuna yule ambayo kidogo mnimtata, akiangalia tu hiyo linki atahisi kwamba hiyo linki mbona si bado si ni Facebook kweli, hamna, sio. Kwa hiyo kuna yule ambaye mjanja hapo hapo anaiacha au anaidelete hiyo message kwa sababu tayari ameshajua kwamba huyu ni hacker. Lakini kwa yule ambaye sio mjanja sasa ataibonyeza hiyo linki. Akibonyeza hiyo linki atapelekwa kweli kwenye platform ya Facebook kama hivyo, na ataendelea kama nilivyosema, na ataingia kwenye ule mtego wa hacker. Lakini kuna yule ambaye naye mjanja akiona hivi atasema kwamba yes, nimeamini kwamba huyu ni hacker. Kwa hiyo anataka tena aone mbele kwamba je, nini ambacho kitamfungulia mbele, na ikishamfungulia mbele, akishaona kwamba ujanja kama huu fake kama hizo, maanake tayari aishajua kwamba Facebook nawajua ni kampuni ya Meta ambayo sawa iko kama hivi, lakini kule domain name yao sio Facebook kama hii ambayo uliona. Kwa hiyo ataachana nao na atafuta, atajua kwamba huyu ni hacker ambaye anamchezea. Ila yule mwenzangu na mimi basi ataingiza hizo access kama nilivyosema. Sasa nimefanya hivi, nataka kufanya kwamba hacker sasa akishagundua kwamba unaweza ukamtambua kidogo, yeye anachokifanya sasa anaweza akacopy URL ili kusudi ya kushawishi kwenye nani yake. Kwa hiyo anaweza akacopy URL akaenda kwenye kutengeneza shortcut. Kwa hiyo anaweza akasema natengeneza shortcut. Shortcut link. Hebu tuone anatengeneza, yani anaichange URL ili kusudi iende kwenye shortcut link. Ili akupoteze kidogo, kwa sababu anajua kwamba ukiiona tu pale basi unaweza ukaitambua kwamba hii nini. Kwa hiyo akaipaste shortcut link yake ili aifiche URL yake, alafu akaigenerate hiyo shortcut. So anaweza akaigenerate hiyo shortcut. Ngoja tuone hiyo shortcut. Tuone. Ngoja tutumie hii hapa. Kwa hiyo anaweza akapaste hiyo link yake ya shortcut, akagenerate hiyo shortcut. Link ya shortcut hii hapa imeshapatikana. Kwa hiyo akacopy hiyo link ya shortcut ili kusudi akutumie sasa muhusika. Kwa hiyo atakapotuma hiyo link ya shortcut, nafikiri itaonekana muundo huu hapa. Sasa hii mtu anaweza asijue kwamba hiyo ni linki gani, kwa sababu tayari ameshampotosha. Huenda angemuonyeshea ile Facebook angeshtuka kidogo kwamba Facebook hivi ni hivi. Kwa hiyo ndio mwisho siku aweza kaenda kwenye process ya mbele. Kwa hiyo shortcut atakapotengeneza hivyo, hata kama ukibonyeza hiyo linki itakupeleka bado kwenye fomu hiyo hiyo. Ina maana hapa amebadilisha tu muonekano wa ile shortcut. Kwa hiyo atakupeleka kwenye fomu hiyo hiyo yenye muonekano, na kama bado mjanja basi utaendelea kutekwa na utaendelea kuibiwa hiyo akaunti yake. Kwa hiyo somo la leo nimekuweka tu wazi ni kwamba tujitahidi sana pale ambako tunakosema usibonyeze linki ya aina yoyote ambayo huijui. Sio aina yoyote, kuna nyingine tunazijua na zingine zina umuhimu, usije ukakwepa ukasema kwamba hiyo linki soma.
Kwa ukishaangalia basi angalia mandhari au angalia mazingira URL yako pale juu imekaaje kaaje. Huenda labda ni hacker ametengeneza fomu yake na anaweza akakuibia hiyo, kwa sababu taarifa ambazo unazoandika hapa ni zile taarifa ambazo zinaenda direct moja kwa moja kwa hacker, anaiona email yako, anaiona password. Kwa hiyo unaweza kuona kwa siku kama ametuma watu 100, amewatumia watu 100 hiyo linki, na hisi yani kwenye watu 20, watu 30 lazima waibiwe akaunti yao. Yani watu 20. Ndio maana mpaka leo tunaona ni kwamba kodi tu za kawaida, yani mtu anaweza tu akahaki tu kawaida kwenye masuala ya Facebook, anaweza tu akatuma kodi, anaweza tu akatuma linki yoyote kama hivyo tunavyosema, unajikuta mtu haelewi wala cha nini, unajikuta anampigia au anaweza akachat naye kwenye message. Inawezekana kuna account ya rafiki yake tayari ameshaihaki, basi na chat na wewe kwamba kuna message ambayo imeingia hapa za kodi, rafiki yangu naomba tu nitumie hizo kodi, maana akaunti yangu sasa hivi naona sielewelewe, au akaunti yangu iko vipi, hebu naomba unisaidie kunitumia hizo kodi niingize hapa ili kusudi niweze, naweza nikakushawishi kwa namna yoyote. Kumbe nimesha haki akaunti ya rafiki yako, alafu na wewe ukajua kwamba ni yule rafiki yako kanitumia zile kodi. Unaponitumia kodi umefanya makosa. Access nyingi sana za account zinahitaji activation ya kodi. Wameweka hizi verification ya kodi ili kumtambua mtu sahihi kwamba je, anayefanya hicho kitendo ni mtu sahihi au sio sahihi. So hizo zote ni security kwenye masuala ya system. Sasa wewe ukampa ile kodi, ulivyomtumia zile kodi, ina maana Facebook au account au platform yoyote inatambua kwamba ndo wewe muhusika. Isingekuwa wewe muhusika, isingepata access ya zile kodi. Kwa hiyo ulivyompa yule mtu zile kodi, so mwisho wa siku akaingia na ikamfungulia, ikaactivate account na akafanya vyovyote ambavyo unavyotaka ndani. Kwa hiyo sijajua, wakati mwingine mtu anakuwa labda kichwani kwake, labda anakuwa yuko na mambo mengi au whatever, anapokea message kwamba nitumie kodi, au ana mtu anampigia simu nitumie kodi, unajikuta mtu anamtumia tu kodi bila kujiuliza mara mbili mbili. Sijajua labda kwenye masuala ya network au masuala ya internet kucheza cheza huko, labda watu wengi hawajui. Mpaka leo tunasema bado watu wanaibiwa kwenye mfumo wa kutumiana kodi na mtu bado anamtumia kodi. Tuwe makini sana kwenye haya maswala, lakini sitaki kuzungumzia kwenye maswala ya kodi. Najua watu wengi tayari wameshapata haya masomo na akaunti nyingi zimeshakuwa hacked za Facebook na vitu vingine kwenye maswala tu ya kutumiana kodi, lakini vile vile tujitahidi kwenye URL, maana wengi bado hawajajua kwa nini tunasema usibonyeze linki yoyote. Hiyo URL basi inaweza kategeshwa kwa staili hii au kwa namna hii, ni kwamba mtu anaweza kutumia linki au anaweza kufungua domain name ya kwake na akatengeneza form muonekano ile ile ya platform ambayo inakusudia, na wewe ukafungua ukaona yes, hiyo ni Facebook au hiyo ni Instagram au hiyo sijui ni LinkedIn au hiyo ni account ile ambayo niliyozoea au hiyo ni PayPal, alafu ukaingiza zile taarifa zako zikaenda kwa muhusika wa haka mwenyewe, akaingia zile platform yako, basi akahaki, akabadilisha kila kitu. Hapa umekuwa mchezo umeunguza mwenyewe, kwa hiyo bila kujua. So nini cha kufanya ni kwamba ndio maana hata unavyoenda kwenye mtu ambaye anataka kusaidia, anaweza akatake history kwamba ulifanyaje fanyaje. So anaweza akapitia zile history zako ambazo tulikuwa umefanya, akagundua kwamba kumbe kuna linki ambayo uliotumiwa, na yeye akaiona kwamba hiyo sio. Kwa hiyo akatake history, mwisho wa siku ndo ataona ni namna gani sasa ya kusaidia. Kwa hiyo lazima aangalie history ambayo ulifanya. Kama umetumia kodi, basi ni lazima aangalie history kwamba ni kitu gani ambacho tulikifanya. So mara nyingi ni sisi wenyewe ambao tunafanya hivyo vitu na kutengeneza mazingira ya haka akakuhaki. Kwa hiyo mitandao mingi au system nyingi au platform nyingi zinapokuwa zinatengenezwa, kumbuka wale ni watu ambao wako special kwa ajili ya kutengeneza vile vitu, na vitu vinachekiwa kabisa kwenye, lazima zipite kwenye protocol, lazima zipite kwenye layer za security mbalimbali. So ili kusudi hata wadukuzi washindwe kufanya kitu kama kile, na hata wao kila siku wanaendelea kukagua na kila siku wanaendelea kuangalia teknolojia mpya ambazo zitakazokuja, na wao wanaendelea kuboresha mifumo yao ili kusudi watu, akaunti za watu ziendelee kuwa safe. Sasa wewe unachokifanya ni kwamba unampa access mwenyewe haka ambao wao wanakuwa wako tofauti na kile kitu, lakini wao hawako kusudio. Huwezi ukawalaumu kwamba Facebook sasa hivi system yao iko ovyo au system iko watu wana haki sana. Hapana, hata haka wenyewe inabidi wasubiri pale, kwa sababu tayari kuna watu ambao wako special wana check kila siku nini kinaendelea, ili kusudi akaunti za watu ziwe safe. Ila sisi wenyewe ndo tunasababisha akaunti ziwe hacked, either kwa uzembe wetu au kwa kushawishika na kitu fulani ambacho hujakifanya alafu unashawishika kitu kama hicho.
So kama una tatizo lolote, mimi napenda niishie hapo basi, na kama kuna mtu ambaye somo hili amelipata, basi tuendelee kutufuatilia zaidi ili tuone namna gani ya kufundisha masomo mengine tofauti. Inawezekana sio hii issue ya haka, lakini kuna uzembe au kuna vitu vingine ambao watu wanafanya kimazoea. Tunajaribu kuendelea kukukumbusha ili usudi akaunti zetu ziwe safe na tuendelee kutumia vifaa vyetu kwenye misingi ambayo ilivyokuwa imetengenezwa, ili tuendelee kudumu na hivyo vitu vyetu kwa muda mrefu zaidi kwa kufuata haya masomo yetu. Karibu katika kipindi kingine au session nyingine ambayo itakayofuata. Asante.